Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii. Akasema watu wengi wakati siku ya harusi 27 December kutakuwa na watu wengi. Ndio nitatangaza mahali ilikuja hata Baba Shiko atakuwa nini. Mimi nikaamini Mama Shiko.
Kwa sababu sasa hii ni mambo yenye haiwezi ikaniingia. Najaribu kuwaza hii maneno, naona ni maneno ambayo imesabaratika, ni mambo ambayo haijanifurahisha na imenikasirisha vibaya. Kichwa yangu haiko sawa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Solomon,
Yes.
habari ya leo?
Mzuri sana ndi.
Umekuja?
Nimekuja, umeniita, nimekuja.
Umefanya vizuri.
Asante
Mi tunaheshimiana na wewe sana.
sana
Sijaiona tukikosana, tunaenda vizuri.
kabisa.
Sasa nimekuita kwa sababu huyu ni Baba Shiko.
Oh. Okay.
Huyu ndio Baba Shiko na tumeongea naye sana, nilimuita na tumeongea na yeye sana hiyo mambo yako na Shiko, nimemuupdate ya venye kumekuwa kukienda.
Okay. Yeah.
Sasa na nimemuelezea mambo yote, hata venye tulienda mahali tulifika na wewe na akina Karis na akina Shosh. At least nimemguzia kidogo kidogo, ndio nikikuita tupelekane tupelekane. Sasa tukiongea na yeye nikimuexplainia, akasema nikuite, anataka kukujua.
Uniite. Okay.
Nilikwambia ukiwa na mimi kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa, usikuwe na wasiwasi.
Iko sawa.
Sasa Baba Shiko ametoka Uganda, nikamwelezea akasema anataka kukuona, ndio
Okay.
sababu nimekuita. Si umsalimie.
Sio kushika mali.
Mzuri sana.
Okay.
Wewe ndiye Solomon.
Ndio Solomon Pastor. Nashukuru Mungu.
Wewe ni pastor pia.
Yes.
Na wewe ni Mluhya.
Yeah.
Okay. Nami naitwa Mwangi na mimi ndiye Baba Shiko.
Yeah. Okay, nasikia tu.
Na kuna mambo ninataka nijue hapa Solomon, kwa sababu kuna mambo nimeelezewa na imekuwa kama kisungumkuti kwangu,
Okay.
kwa sababu nimeambiwa ya kwamba wewe unataka kuoa Shiko.
Yeah.
Jambo la kwanza nikajiuliza, kama wewe unataka kuoa Shiko, kwa nini mimi sijajua hiyo maneno? Mimi nikiwa Baba Shiko, hata kama si yuko hapa Kenya, ninafanya biashara kule Uganda.
Yeah. Unakaa nje?
Mimi nafanya biashara kule Uganda.
Okay.
Mimi ni muuzaji wa manguo, niko na botiki pale Uganda, huwa nafanyia biashara pale.
Okay. Okay.
Na nimekuja ili niweze kusikiza hiyo maneno ambaye nimeelezewa na Spora, lakini hii maneno imekuwa kisungumkuti.
Okay.
So nataka nikuulize Solomon, itakuwaje wewe unataka kuoa Shiko? Na itakuwaje wewe kwamba wewe umeshalete mali ambayo mimi mwenyewe sijui? Kwa sababu katika mila na desturi, wewe umesema wewe ni Mluhya.
Yeah.
Kwani kwenu mambo mnafanya kwa njia gani? Hebu niambie.
Okay, mzee umeongea vizuri na kwa heshima ya Ndisibora na yako na kuheshimu mzee sana. Hata mimi nilikuwa na baba lakini alikufa. Mama akakufa.
Ndio.
So sometimes maybe baba angekuwa hata mambo angekuwa amenielezea vile maybe angekuwa anajua mambo ya wakwe vile wanafanya. Lakini sasa vile sina wazazi maybe ili happen hivyo. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Na Sipora na ningekuwa nimeoa hata Shiko kitambo tunaishi naye.
Lakini kwa sababu niliheshimu mama vile alinielezea.
Okay, umesema wewe ni Mkristo.
Yeah.
Hilo pia ni jambo nzuri kwamba kusikia mtu unaitwa mtumishi wa Mungu. Sababu mtumishi wa Mungu hata katika maandiko huwa inatuelekeza hata kwa mambo yote ya ndoa.
Kabisa.
Na kando na kuelekezwa na maandiko, kuna ile mila na desturi. Na hata kama wazazi wako walikuwa wameaga, lazima ungetafuta ushauri kwa wazee ili uweze kujua unapopata msichana na kumchimbia na mnaelewana ya kwamba mtaoana, ni njia gani ulifaa kutumia, kwa sababu kuna pahali ambapo uliruka Solomon. Sababu jambo la kwanza, ungeweza kujua Baba Shiku ako wapi, ungeweza kuuliza ama Baba Shiku amejua hii maneno ambayo tunaipanga siku ya leo, kabla ifike kiwango cha kulete mali. Lazima kuna kuanga na mipangilio fulani, kwa sababu ninaamini mali haikuangi ni jambo la kwanza kufanya katika maisha ya ndoa.
Okay. Baba Shiku.
Lazima kuna mambo lazima ipangwe.
Naona Baba Shiku unaongea vizuri sana. Hata nimefurahi sana kujua leo, sijai kuona. Lakini nafurahi sana kukutana na yeye leo. Huenda hata hii mambo wewe unaweza suluhisha maneno ikawa poa. Kwa sababu mimi nilipatana na Shiku shule university kule Kisumu, tukisoma kwa Maseno. All of a sudden tukawa na Shiku, tukakuja tukapata mtoto. So nikiwa na Shiku nikataka niwe Shiku tuishi naye, na akasema babaka kwa Uganda, hayuko Kenya. So nikasema kama baba kwa Uganda, akasema mamangu ni kila kitu anaweza maliza, ataambia hata babangu niko na mtu anataka kunioa ambaye ni Mluhya, nimeshampata. Sijui kama unajua Brian, huyu mtoto anakuwa kwa Brian.
Sasa wewe ulipo Shiku aliko
Nataka tu kuelezea uelewe tu, usikie yote baba, tusaidiane hapo. So wakati tulikaa na Shiku akanieleza akasema mama amesema kwamba ama kufuatana na mama nilikuwa amepanga mipango yake, anataka mimi nifanye harusi. Hataki watoto wake waleka tu kuja tuishi, hapana. Hata kama tumezaa naye mtoto lazima tupange mambo ya harusi. Nikasema okay, iko sawa. Na mama amesema ya kwamba nitakuwa nakuja kuoshea kanisa, ninatembea na wewe hata nini, lakini kwako sitakuwa naishi na wewe mpaka tufanye harusi. Na nikamwelezea nikasema okay, ni sawa, acha niende nitafuta pesa nilipe mahari kidogo, alafu nitabaki nitakuja kumalizia tukifanya harusi. Akasema okay, ni sawa. Nikaenda nyumbani nikaongea na mama.
Kwa mama ya Shiku.
Mama Shiku. Hata auntie ndio huyo akiwa hapo. So nikaambia mama Shiku, nataka nifanye harusi na mtoto wako, na vile umesema kwamba sitaishi naye saa hii mpaka tupate nilipe mahari yote nifanye harusi na tuishi naye, nimekubali mama. Mama akubali akasema ni sawa. So mimi nikapanga nikaleta mahari kwa boma. Wakati nileta mahari kwa boma, nikapata mzee, nikamuuliza hakuna wasee, akasema tu jirani anaweza kuwa na mama. Sasa mjue mimi sijui mambo yao. Unajua kimila Waluhya na Wakikuyu ni kwa tofauti sana.
Yeah.
Sisi kimila kwetu unaweza peleka tu mahari, ukipata mwenye wako bora tu watu wakiwa wasee watatu hivi. Sikujua kimila Wakikuyu ati mpaka wasee wakuwa ama nini. Na mama akanielezea akasema kwamba hii mali imetosha, si mimi umenipata hapa na msichana wangu ndio mimi ndio nao msichana wangu already mko na mtoto naye, wewe leta mahari. Mimi nikapatiana mahari.
Na hebu nikukata kidogo Solomon.
Yeah.
Kando na kuwa wewe ni Mkristo, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Kabisa, nashukuru.
Na katika maandiko unaelewa mume anafaa kuwa nini katika nyumba yake?
Kichwa.
Mume ni kichwa.
Yeah.
Na kichwa huwa kinamaanisha nini?
Huyu ndio mtu mkubwa kwa boma. Unaweza control kila kitu.
Kiongozi.
Yeah, kiongozi.
Kichwa biblically huwa kinamaanisha nini?
Yeah. Kiongozi.
Kiongozi. The father is the leader of his family.
Yeah.
Na kwa hivyo kama wewe Solomon, wewe ni mtumishi wa Mungu, umejiita wewe ni mtumishi wa Mungu, nataka nijue ya kwamba jambo la kwanza ulikosea.
Kabisa.
Kwa sababu kama mtumishi wa Mungu, hata kama wewe ulienda pale ukapatana na Mama Shiku na wewe wakapokea mali yako, kwanza ungetaka kujua wapi kichwa cha hii boma, ama kichwa cha hii boma ambaye ni kiongozi anasema nini.
Mimi wakati nilikuja mzee kabisa nashukuru.
Unaona kuna mipaka uliruka. Kwa hivyo hapo wewe umefail na ukafanya jambo ambalo halifai kabisa Solomon.
Hapa nilikosea.
Na hiyo jambo limeleta kisungumkuti.
Kwa sababu hakuna ndoa inaweza fanyika kama baba hayuko pale, unless baba ya mtoto amekufa. Na kama baba ya mtoto amekufa, huwa tunachukua mwanaume mwingine ambaye anatambulika katika ile boma ama rafiki ya ule mzee. Kuna agement, wanachukuanga agement ya ule baba, anakuja anakalia ile kiti. Na anapokuja na kukalia ile kiti, sababu ya kimila na desturi, sasa kama mali inakuja, yeye ndiye huwa anakalia ile kiti ya baba. Naye mama Shiku anakaa pale. So huyu mzee amekuja amekalia, lakini wewe wakati ulipoenda pale unasema hakuna wazee ulipata kwa ile boma.
Hakuna wasee nilipata, na
Na wewe haukuuliza swali. Mbona haukuuliza swali?
mimi niliuliza swali. Kwanza kitambo niulize swali nikiwa na Shiku, kwa upendo wangu na Shiku nilikuwa nampenda.
Aha. Mm.
Tukiwa kwa nyumba niliambia Shiku nataka kuleta mahari kidogo nyumbani.
Mhm.
Na desturi yenu inakuanga aje? Shiku akasema hapana, sijui kama alikuwa ameongea na mamake kama ilikuwa setup mimi sijui.
Mhm.
Sababu Shiku alisema tu kwetu ukileta bado ukinipata peke yangu unipatie na ni mimi nimetosha.
Mm.
So nikasema hapana, hata mamako ni mtu mkomavu, ninamheshimu sana, haisi nitanganya kama mama sasa.
Mm. Mm.
Na wakati nilikuja kuuliza mama, mama akasema ukileta mahari ukinipata hata mimi nikiwa peke yangu, akasema ako na kijana hata kari nini?
Karibu.
Haya, ako kwa shosho yake huko.
Mhm. Mhm.
Atakuja nitamuelezea ulileta mahari kwa hapa hivi.
Mm.
Haya, mimi nitamaliza mambo yote. Na mimi nikamheshimu nikasema mama kama amesema hivyo iko sawa.
Uh-huh.
So mimi hata nikienda kutayarisha mambo ya mahari kuleta hapa nilikuwa nimejua hao wako sawa, wameshanieleza iko hivyo, na mimi kwa uaminifu wangu nikaleta mahari kwa boma.
Oh, unajua Solomon, kitu inaitwa marriage. Marriage is a covenant.
Yeah.
Do you know that?
Kabisa.
It is about covenant. Na marriage sio kitu ya kuchezewa. Na kwa hivyo tunapoongelea mambo ya marriage, mi naona hapa kuna pahali ulifail, so kwa sababu marriage sio kitu ambacho kinafaa kufanyika kwa mchezo, kwa sababu maisha ya ndoa ni hadi kifo, na maandiko inasema wawili wanapoungana mwingine asije akawatenganisha.
Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo tunapoongelea mambo ya ndoa ni lazima tuwe serious na ni lazima tuweke mambo kwa mikakati kulingana na vile inavyostahili, kwa sababu marriage ni kitu ambacho Mungu huwa pia anaitazama.
Yeah.
Na kama unaweza ingia kwa ndoa ambayo haina mpangilio mzuri, hiyo ndoa inaweza kosa kuendelea mbele. Sasa kosa ambalo ulifanya ni kwa sababu wewe ulipeana mahari bila kujua ama kuulizia, mbona baba Shiku hayuko hapa? Kwa nini ukafanya hivyo?
Mimi kuulizia hata mimi hata kuulizia Shiku.
Na wewe ni mtumishi wa Mungu, ukawa na ile mbio, Ukakimbia mbio. Unajua marriage sio kitu ya kukimbilia.
Yeah.
Marriage ni kitu inatakikana ifanyike hatua kwa hatua, kwa sababu watu wanaoingia kwa marriage, marriage sio gari ile unaingia matatu hapa na ukifika kule mbele unashuka.
Sio.
Ni maisha ya umilele, na that is why I have said it is covenant, na ni kitu ambacho Mungu anaangalia, na kwa hivyo ni mambo ambayo inatakikana ifanywe kwa njia nzuri. So sasa ninaposikia ati wewe ulikuja ukapeana mali, na mi mwenyewe sina habari, sina wazo, I have no idea ati ya kwamba wewe umepeana mali, eh?
Na naweza sema hivi mzee. Baba Shiku. Baba Shiku, naweza sema hivi.
Uh-huh.
Hata kama nilikosea, mtu huwa anateleza, si ndio?
Mhm. Mhm.
Lakini mbona hata umejua kuna mambo mengine ya familia huwezi ingilia.
Mm.
Kwa sababu hata nikisema hivyo, mimi sister yangu nyumbani akitaka kuoleka, wazazi wangu wamekufa hawako.
Mm.
Alikuja akaambia shosho wangu, shosho yangu mwenye amezaa babangu. Akasema kuna mtu anataka kunioa na analeta mahari hapa.
Mm. Mhm. Mm.
So shosho alimuelezea akasema kwamba kwanza siwezi chukua mahari kulingana na kimila ya Waluhya.
Mm.
Wacha brother yako mkubwa akuje, tuite babako wengine wakapo wakae chini waandike kila kitu iko sawa, ndio uleta mahari.
Mm. Mm. Mm.
So mimi hapa nilijua mambo ya familia siwezi ingilia. Wewe nilikuwa najua kwamba mama Shiku atakupigia simu. Shiku alikuwa ananiambia kwa babaka kwa Uganda.
Mhm.
Nikasema sawa. So nilikuwa najua mama atakupigia simu aseme mzee wangu, nimepata kijana analeta mahari ya Shiku kwa hii boma Iko hivi na hivi na hivi. So mambo mengine mimi siwezi ingilia. Nikaambia mama Shiku. Sasa wakati nilikuja nikaleta mahali nikitaka kuulizia mambo kama ya watu kuwa wengi hapa kama ukuja witness, akasema watu wengi wakati siku ya harusi 27 December kutakuwa na watu wengi, ndio nitatangaza mahali ilikuja, hata baba Shiku atakuwa nini. Mimi nikaamini mama Shiku.
Kwa sababu sasa hii ni mambo yenye haiwezi ikaniingia. Najaribu kuwaza hii maneno, naona ni maneno ambayo imesabaratika. Ni mambo ambayo haijanifurahisha na imenikasirisha vibaya. Kichwa yangu haiko sawa. Kwa sababu kama mambo inaweza fanyika namna hiyo, hakuna vile ninaweza kubaliana na hali kama hii iweze kufanyika kwa boma.
Na hata mimi kitu nasema baba Shiku, unaona hii Eastern TV ndio imefanya hii mambo mengi nikajua, kwa sababu mimi sikuwa najua chochote. Mimi nilikuwa nafika hiyo 27 kumbe hakuna harusi. Kitu 27 tumepanga harusi, wale sasa tumepaki miezi mbili tufika kwa harusi, hii mambo ikatokezea na Shiku hapo. Ndio hata sasa mimi najua kumbe hata mahali inafaa ukipelekwa kwa Kikuyu inafaa uite baba mama wote kwa.
Yeah.
Mimi sikuwa najua hiyo. Mimi nilikuwa najua nimeshapeleka mahali na sikuwa najua hiyo
Mi najua kwa mila ya Waluhya na desturi ni tofauti na mila ya Wakikuyu.
kabisa.
Sasa kitu ambacho wewe ulifail, kwanza ungefuatilia ujue katika mila ya desturi za Wakikuyu huwa wanafuata mikakati gani, ili usije ukajiingiza ama ukaingizwa kwa mtego yenye kujinasua itakuwa ni vingumu, kwa sababu sasa umeshaingia kwa mtego ambaye ni mbaya.
Kabisa.
Kwa sababu sidhani kama kuna kitu inaweza endelea hapo,
Na
sababu mimi kama baba ya Shiku ni hii mambo yote nikikasirika inaweza sabaratika yote, kwa sababu kitu ambacho imefanywa katika siri, mambo ikiwa imefichwa, itaendelea namna gani kama mimi niko uhai?
unajua ikisambara. Baba Shiku.
Na mimi kama Mkristo ambaye anamjua Mungu, ninaamini mambo inafaa ifanyike kwa njia nzuri, kwa njia ya mwangaza.
Mwangaza. Yeah.
Sasa wewe hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ulijiingiza kubaya kwa ile kutokuwa na maarifa. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, in the book of Hosea.
Maarifa.
You know that.
Najua.
Ati watu wangu, Mungu ndiye anasema hivyo, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Wanahangaika kwa kukosa maarifa.
Sasa pale wewe kama Solomon ukakosa maarifa, ukakosa kujua ni hatua gani ninaweza chukua ili nikaweza kufikia kupatana na huyu msichana.
Sasa baba Shiku.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Habari Mwega.
Amtuna shosho. Wega.
Mzuri sana mama.
Kama.
Karĩ kwĩ gũkũ ndĩrona kwĩna video. Kaĩ gũthire atĩa? Ni unashindwa? Wow. Kwa nini hii video imekuja kama mimi siko? Na mimi nasema kukiwa na mambo ya video niwe hapa.
Mimi niliitwa na huyu.
Sweet.
Na Spora, kwa nini unaita na unajua hii nyumba yangu sitaki watu wa TV wakuja kama mimi siko?
Mother, si nilikuwa najua tu uko chama utakuja, na nilikuwa najua hata leo tunawahitaji kwa sababu muona baba Shiku alikuja.
Mimi hata sijui kama alikuwa akuje, lakini mimi nauliza swali.
Ndio huyu baba Shiku.
Wewe pasta, naona ukiwa hapa na jana mimi nilikufukuza na nikakwambia usiwahi rudi hapa kwangu tena. Kwa nini umekuja
Shosho unanifukuza hapa kando na mambo hata na Shiku kwa Shiku. Siwezi kuja kutembelea.
sasa? Unakuja kunitembelea, si jana Kalisi alikurudishia mali yako.
Mimi hata sasa shosho nimekuja. Hata nimeitwa nimepata baba Shiku hapa. Sasa uende baba Shiku tunaweza tukaongea hata ajue ya maneno. Hata kama mtanipea mahali yangu ni lakini akiwa kuna mambo inaendelea kwa hii boma ambayo si ya kawaida.
Mambo nakupewa mali yako, si umepewa mali yako, umerudi nini tena?
Mimi nimewaita madhe.
Andika ametuita.
Hawa ndio umewaita, umeita baba Shiku alitoka ibada lini?
Mimi nimewaita eh. Nimeita baba Shiku eh. Nilimpigia simu jana. Sasa alilala akikuja asubuhi ndio tukakuja naye home.
Eh, Baba Shiku wewe umekuja kwa sababu unajua kitu kinaendelea hapa.
Sasa nimekuja hapa Madhi na ningekuuliza wewe utulie kidogo. Nimeambiwa kuna mambo Tunataka kuongelea.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show